Hello, karibuni wapenzi kwenye darasa letu la urembo na ususi. Leo tutakwenda kusuka nywele aina ya Magic kutoka katika kampuni ya Darling. Nywele yetu kwa muonekano inaonekana hivyo. Tutakwenda kuchukua nywele yetu, tutaichambua kwa urefu iwe ndefu kama hapo tunavyoonyesha. Ikishakuwa ndefu hivyo, then tutakwenda sasa kwenye usukaji. Uangalie hatua kwa hatua, naomba uwe na mimi tuwe kwa pamoja ili uweze kuona tunasukaje. Unaposuka nywele ambayo kama hii ambayo inahesabika, ni nywele ambayo inakuwa ni chache, inahesabika na ni nywele crochet, lakini tunakwenda kuisuka kwenye mfumo wa vitunguu. Kwa hiyo ni mara nyingi huwa tunaanzia mbele, na kwa sisi hapo mbele tutakwenda kusuka vipande 10 kwa sababu nywele yetu ni chache, kwa hiyo tumeihesabu, na mbele tutakwenda kuanza na vipande 10. Nywele inapokuwa chache na unahitaji kuisuka kwa mfumo wa vitunguu, hakikisha umeihesabu kwanza ili ujue idadi na jinsi utakavyokwenda kuipangilia kichwani. Kwa kuanza, tunakata nywele yetu upande mmoja ili tukule ndio ambapo tunakwenda kusukia tuweze kusuka kiurahisi. Kumbuka nywele yetu ni Magic, na hapo tunachukua uzi kama unavyoona, utakwenda kushika nywele yako kama vile tunavyoonyesha, then utachukua kipande cha uzi utabana pamoja, utaenda kunyonga chini. Utanyonga mpaka pale utakapoona nywele yako imekamata vizuri, iwe imeshika vizuri. Utanyonga hapo kama vile yetu inavyoonyesha. Ukishaona nywele yako imekamata vizuri, utachukua ule uzi pamoja na nywele utaweka upande wako wa kulia, na ile rasta itabaki upande wa kushoto. Nywele zake mteja wako ndio zitakuwa upande wa kulia, rasta itabaki upande wa kushoto. Then utaanza kutwist kama video yetu inavyoonyesha hapo. Utatwist mpaka pale nywele yako itakapoisha. Nywele ya mteja wako utakapoona imeisha, then utamaliza ile nywele, utapitiliza kidogo, na uzi unatakiwa uwe mrefu ili kwa usalama wa nywele yake wakati wa kufumua isije kukatika. Kwa hiyo utatwist mpaka nywele yake itakapoisha yote, nywele ile ambayo ni nywele yake asili itakapoisha, then utapitiliza kidogo kwa uzi, utapandisha juu ili ile nywele wakati wa kufumua isiweze kukatika, then utakwenda kukata. Na huku chini tunatoka kile kipande ambacho cha nywele kinachokuwa kinaweza labda kuonekana. Yes, kama unavyoona hapo tunaenda kusuka nywele yetu ya pili. Kama unavyoona kipande cha uzi hicho tunanyonga mpaka pale kitakaposhika vizuri chini. Unaona hapo tunavyonyonga. Ikishashika vizuri, tunachukua nywele yake tunaweka upande wa kulia, then upande wa kushoto inabaki ile rasta yetu. Tunaanza kutwist. Utatwist taratibu, twist mpaka utakapomaliza ile nywele yake, urefu wake umeisha, na utaipita kidogo. Hakikisha unaipita kidogo ili wakati wa kufumua, kwa sababu wakati wa kufumua mara nyingi rasta hizi tunafumua kwa kutumia kitu chenye ncha kali, mfano kiwembe. Kwa hiyo tusilete ile hatari ya kukata nywele yake. Kwa hiyo tutakapo twist na uzi, unaona kama hapo nywele yake tumeshaimaliza, lakini tunapandisha na uzi kidogo juu ili kuweka usalama wa nywele yake. Ukishamaliza unafunga mara mbili ili kuweka uimara zaidi, then tunakata uzi wetu na chini tunakata vizuri. Kama kuna kancha kinaonekana chochote cha ile nywele, tunakuwa tumemaliza. Kwa hiyo tutakwenda kwa mfumo wa usukaji wa aina hiyo. Yes, kama unavyoona hapo, tutaenda kwa mfumo wa usukaji wa aina hiyo mpaka tutakapomaliza kusuka. Kumbuka nimesema nywele yoyote ambayo unakuwa unasuka, tuna hii Magic, tuna piskali, ziko nyingi, aina nyingi ambayo ni crochet, lakini sasa hivi tunasuka kwa mfumo wa vitunguu. Nywele yote ambayo crochet ambayo unaona inaweza kachambuka vizuri, unaweza ukaisuka kwa vitunguu. Hakikisha unaihesabu kwanza, ujue nywele zako ziko ngapi, na ukishajua idadi unaanza kusuka mbele. Mbele mara nyingi tunaanza na nywele 8 ama nywele 10, inategemea na wingi wa nywele. Baada ya hapo nyuma utakuwa unapangilia kulingana na idadi ya nywele zako, lakini sehemu ya kwanza ambayo tunapenda kuiangalia na kuizingatia zaidi ni mbele. Kama unavyoona hapo tunaendelea kusuka. Njia hii ni rahisi, ni rahisi. Nywele yetu Magic ni nywele nyepesi, sio nzito, inampa mteja comfortability vizuri, inaingiza hewa vizuri na sio mzigo. Na pia unapoisuka kichwani kwa mfumo wa vitunguu inapendeza na inakaa vizuri. Nywele yote ambayo iko katika mfumo wa crochet ukisuka kwenye vitunguu inapendeza na muonekano wake unakuwa vizuri.
Kwa kama labda kuna mtu alikuwa hafahamu kwamba nywele ya crochet tunaweza kuisuka kwa njia ya vitunguu, nafikiri nitakuwa nimewasaidia, na hiyo ni njia rahisi. Unaweza ukasuka hii katika nywele nyingi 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 zaidi. Usukaji huu hapo tumetumia tu uzi, na pia kumbuka unaweza ukasuka na gel nywele yako, hicho kitunguu chako kakipaka gel, huo ni uamuzi tu. Kama sisi mteja wetu hakuhitaji gel, tukasuka kawaida, lakini unaweza ukasuka na gel, ukaipaka nywele yako gel, then ukafanya hatua hizi ambazo tumezifanya hapo. Tuende kwa pamoja, tuendelee kusuka mpaka pale tutakapoona muonekano wetu wa mwisho wa nywele yetu. Kumbuka nywele yetu ni magic, ndio nywele tunayosuka leo jamani. Nimependa kuwaletea hapo muone, tushare jamani, tuone jinsi ambavyo tunasuka. Kama kuna mtu alikuwa ajui au labda ulikuwa unajua lakini hujapata kuishuhudia vizuri, kuna mahali labda ulikuwa unakosea, nitakwenda kuwasaidia wote ambao labda alikuwa afahamu au ambaye alikuwa anasuka lakini alikuwa anakosea, basi nitakuwa nimejibu maswali yenu. Kama unavyoona hapo, tunasuka vizuri vizuri nywele yetu, unaona inavyosuka. Ukimaliza unafunga mara mbili ili kuipa uimara, then unakata uzi wako. Yes, twende pamoja. Unaona nywele yetu, tutakwenda kumalizia hapo, na huo ndo ulikuwa muonekano wa mwisho. Baada ya kumaliza, mteja wetu alikuwa anaonekana hivyo. Mimi leo niliwaletea jinsi ya kusuka nywele ya magic. Yes, unaona nywele yetu ni nzuri, imekuwa ndefu kuliko ambavyo ange crochet isingepata urefu huo, na imependeza. Niseme nawapenda sana jamani, kwaherini, tukutane darasa lijalo.